Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, leo Sheikh Ali Abdallah Kambangwa niko mbele yako tena kupitia chaneli yako pendwa First TV TZ, katika kile kipindi chako pendwa kabisa, kipindi kizuri ambacho kinachoitwa Tunu ya Ajabu. Tunu ya Ajabu, kama nilivyotangulia kusema siku zote, ni kipindi ambacho kinakuletea ili uweze kujifunza tafsiri za ndoto, nyota, tiba mbalimbali na mambo mengine mbalimbali. Katika ndoto tuna anwani ambayo inasema mada ni ndoto, lakini anwani ya darasa hili inasema kwamba jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Ndoto ni elimu. Kujua kutafsiri ndoto ni elimu, lakini ndoto yenyewe ni maisha yetu. Ukijua kutafsiri ndoto yako, unajua mambo yako yajayo, ufanye nini ili uweze kupata mafanikio. Lakini kama ndoto imeashiria ubaya, utajua ufanye nini ili uweze kuepukana na ubaya ule. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu mtazamaji, subscribe katika chaneli yako pendwa First TV TZ ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yote, masomo yote ambayo ninayokuletea kila mara kupitia katika chaneli yako hii pendwa. Ndugu yangu mtazamaji, subscribe chaneli yako pendwa, mwambie na mkeo na mumeo na watoto wako na jamaa zenu pia. Somo la ndoto ni somo kubwa sana, ndio maana kipindi tukakiita Tunu ya Ajabu. La Tunu ya Ajabu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, unaendelea kunifuatia katika masomo haya ya ndoto yenye anwani jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Leo niko mbele yako tena Sheikh Ali Abdallah Kambangwa, nikusihi endelea kuwa nami mpaka mwisho wa mada hii. Jifunze kutafsiri ndoto yako. Mada leo kupitia katika kipindi cha Tunu ya Ajabu ni mada ya ndoto, lakini maudhui yetu tuko katika sehemu ya ndoto ya kuzikwa. Kuzikwa tunajua ni namna gani. Sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametuumba, lakini katuwekea utaratibu. Utaratibu ule utaishi kwa muda uliopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikifika siku ya siku utahamishwa kutoka katika nini? Katika ulimwengu huu na kwenda katika ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu wa Darul Akhir. Pale panaitwa Barzakhi. Maana yake uko katika nini? Upo katika mahabus, unasubiri muda wako wa kwenda katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, si kitu kigeni, pamoja na kuwa ni kigeni, kufa kupo, lakini kukitokea watu wanaona kama ni jambo geni, lakini watu wanakufa. Kwa hiyo kufa ndiyo namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, katika surati Mulki, walladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum min ahsani amala. Huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye ameumba umauti, kaumba kifo, lakini kaumba na uhai ili iwe ni mtihani kwetu sisi. Siku ya mwisho tukifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate kujipambanua, tujulikane ni nani kati yetu aliyekuwa na matendo yaliyo mazuri. Kwa hiyo kifo, ndugu yangu mtazamaji, huwa intiqalu ila darul akhirah. Intiqalu darun ila daril akhirah, ni kuhama kutoka katika mji, kutoka katika nyumba kwenda katika mji mwingine ambao mfumo wa maisha yake ni mfumo wa namna nyingine. Kwa hiyo nirudi katika mada, katika lengo, katika nukta yenyewe, Kifo tunajua tumefiwa na ndugu zetu, kuna watu wamefiwa na wazazi, tumekwenda malaloni, tumewazika. Kitendo hichi kinafanyika hali ya kuwa tuko sawa sawa, tuko macho, tunatembea namna hii. Lakini kitendo hicho hicho ukikiona katika usingizi huwa kina maana nyingine. Kwa hiyo leo ndugu yangu mtazamaji, niko mbele yako kukuletea ishara ya ndoto ya kuzikwa. Unaota umekufa, alafu unapelekwa malaloni, unazikwa. Ndoto hii ndugu yangu mtazamaji ni ndoto mbaya sana. Ni ndoto mbaya sana, ndoto unaota unazikwa. Ni ishara kwamba nitakupa ishara kama mbili au tatu. Ikiwa wewe una cheo ukaota umekufa, ukapelekwa malaloni, ukaona unazikwa, ni dalili kwamba utafukuzwa kazi. Ni dalili kwamba wafanyakazi wenzako kumepita husda kazini, husda ambayo itasababisha wewe kufukuzwa kazi na kupata madhila makubwa makubwa kabisa. Kwani Mtume ameeleza sema makaburi ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi na makaburi ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kwa hiyo ukiota wewe umekufa alafu unazikwa, ni ishara mbaya. Ni sawasawa na mtu amekamatwa amepelekwa mahabusu, kwani pale unangojea siku ya hukumu. Kwa hiyo ni ndoto mbaya sana. Na kama una majambo yako yoyote ya kibiashara unayetegemea, basi ni ishara kwamba utapata hasara kubwa sana katika biashara yako. Kama ni mtu ambaye una kesi mahakamani na kesi ile ni ya jinai, ukaota umekufa na unazikwa, ni dalili kwamba kesi hiyo huenda ukahukumiwa kifungo na utakwenda gerezani. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, leo nimekupa ishara tatu na ninategemea kwamba ulikuwa na daftari na kalamu na umeandika ishara hizo. Ni ndoto mbaya sana kama utaota usingizini umekufa alafu unazikwa. Kwa mtu mwenye kesi, kama si kesi ya jinai utashindwa kesi, lakini kama ni kesi ya jinai maana yake utafungwa, kwa sababu kaburi ni mahabusu, ni barzakhi, unasubiri kupelekwa kwenye mahakama ya Mungu kwenda kupata hukumu. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, ndugu yangu mtazamaji, jitahidi sana kufuatilia kila mara na kueleza. Piga simu kwa namba hizo zinazopita hapo chini, tuone namna gani ya kukusaidia. Lakini kama hauna makosa, kama hukukosea. Lakini kama umekosea, basi hiyo itakuwa ndiyo haki yako wewe kuweza kufungwa. Itakuwa ndio haki yako kupata kifungo kama kweli umemkosea mwanadamu mwenzako. Lakini kama hukukosea, basi na maana kuna watu wanakuzunguka na kesi hiyo utaingia kifungoni, utaingia hatiani na utafungwa gerezani. Ni kesi mbaya sana sana sana. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu mtazamaji, endelea kuungana nami Sheikh Ally Abdallah Kambangwa katika darasa hili la ndoto ambalo lenye anwani jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Na baadaye insha Allah Mungu akituwezesha akatupa afya, tutakuletea utatuzi wa ndoto, kwani ndoto zina utatuzi wake. Ndoto zina utatuzi. Tutakuletea somo hatua kwa hatua ili jamii yetu iweze kujifunza namna gani ya kutatua ndoto zetu kama zimeashiria ubaya katika wakati unaokuja. Hii ni First TV TZ na mimi ni Sheikh Ally Abdallah Kambangwa, na kuomba endelea kuungana nami, subscribe katika chaneli yako pendwa ili uweze kupata masomo yote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.